Damu ya Yesu ina nguvu gani ya kukumilikisha?
The blood of Jesus, what kind of power does it have to make you possess?
Damu ya Yesu ina uhalali upi wa kukumilikisha?
The blood of Jesus, what kind of legality does it have to make you possess?
Utamiliki kwa nguvu ya damu ya Yesu
You shall possess by the blood, power of the blood of Jesus,
na utamiliki kwa uhalali
and you shall possess by the legality through the blood of Jesus.
kupitia damu ya Yesu. Kumbuka hivi ni vitu vitofauti.
Remember, these are two different things.
Damu ya Yesu inakufanya kwanza kuwa miliki ya Mungu
The blood of Jesus, it first make you to become a possession of God before you possess things of God.
kabla ya kumiliki vitu vya Mungu. Huwezi kumiliki mpaka umemilikiwa.
You cannot possess until you're possessed.
Even in satanic realm,
Unajua, hata katika ulimwengu wa shetani
you can never possess anything
hauwezi kumiliki kitu chochote mpaka umeweza kumilikiwa.
until you are possessed. It's until Satan has a genuine assurance
Ni mpaka shetani ana uhakika wa kiuhalisia
that you have decided to be possessed.
ya kwamba umeamua kumilikiwa.
Yani siku shetani anajua umekubali kumilikiwa,
That the day Satan knows that you have accepted to be possessed, that is when he give you possessions.
ndivyo anakumilikisha. Alimwambia Yesu hivi, ukikubali kunisujudia
He told Jesus like this, if you accept to subdue yourself, all these things I will give them unto you.
haya yote nitakupa, kwa kuwa nawapa wote wote ni wapendao, ni watakao.
For I give them unto people, all people that I love, those I want.
Huwezi kumiliki mpaka umemilikiwa.
You cannot possess until you're possessed.
Jambo la kwanza damu ya Yesu inafanya ili kukupa nguvu na uhalali, mpendwa, wa kumiliki.
The first thing that the blood of Jesus can do in order to give you power and legality, beloved, to possess.
Naongelea kumiliki vitu vya kiroho na kumiliki vitu vya kimwili.
I speak about possessing spiritual things and to possess physical things.
In fact, vitu vya kiroho ni vya gharama kuliko vitu vya kimwili.
Spiritual things are too pricey more than physical things.
Ushangai wewe, mtu anaenda Aga Khan, anaenda India, anatumia gharama zote, alafu anamwambia sasa haiwezekani tena.
Are you not surprised that a person goes to Aga Khan, goes to India, and uses all the money, and then they tell him that it is no longer possible, and then comes to a spiritual man that has a prophetic word, that has a gift of healing, and tells him, by the name of Jesus, be alive, and they are healed.
Alafu anakuja kwa mtu wa rohoni ambaye ana neno la unabii, ambaye ana karama ya uponyaji, alafu anamwambia kwa jina la Yesu uwe mzima, na anapona. Sasa gharama ni ipi hiyo?
And what is the price here?
Vitu vya rohoni, namna damu ya Yesu inakupa uhalali, wapendwa, wa kumiliki vitu vya rohoni ambavyo ndio vya gharama kuliko vitu vingine vyovyote, na namna damu ya Yesu inakupa uhalali wa kumiliki vitu vya mwilini.
Spiritual things. The way the blood of Jesus give you legality for you to possess spiritual things, which are too pricey more than any other thing. And how the blood of Jesus gives you legality to possess physical things.
Hivi vya mwilini sio gharama.
These physical things are not pricey.
Ndio maana usiogope kuwa na magari.
That's why do not be scared to have cars.
Hivyo ni vitu vidogo sana,
Those are just small things.
vitu vidogo mno hivi vitu vya mwilini.
Small things. These physical things, just an apartment.
Gorofa, what is gorofa?
Gorofa ni nini?
V8, what is V8?
V8 ni nini?
Hospital, what is hospital?
Hospitali ni nini?
Wapendwa, hivyo ni vitu ambavyo vina gharama.
Beloved, these things are not pricey.
Kuna vitu vya rohoni ambavyo ni vya gharama zaidi ya vitu vya mwilini.
They are spiritual things that are too pricey more than physical things.
Sasa damu ya Yesu haikupi tu.
Now the blood of Jesus,
Unajua watu wakiambiwa vitu kumiliki wanawaza kwanza vitu vya nini,
when they are told to possess, they are thinking about physical things.
lakini hawajui ya kwamba vitu vya rohoni vinakupa vitu vya mwilini kirahisi.
But they don't know that spiritual things, they give you physical things just easily.
Haleluya!
Hallelujah.
Yaani mfano, kupitia damu ya Yesu ukajazwa Roho Mtakatifu, ukawa na karama ya maarifa.
That for example, through the blood of Jesus, you're filled with the Holy Spirit and to have the gift of knowledge.
Maarifa tu, uhitaji hata unabii, hata umtabirie na maarifa tu,
You just don't need any prophetic, just knowledge.
wewe tayari ni bilionea.
Already you're a billionaire.
Utabuni vitu ambavyo watu wakishangaa kwa akili za kibinadamu
You'll invent things that in human carnal mind, they cannot invent.
hawawezi kuvigundua, na watu wengi hawajui.
And other people don't know.
Wanasayansi wakubwa, watoto wao walikuwa ni wale wanasayansi waliogundua vitu vya kisayansi ni watu waliokuwa wameokoka.
The greatest scientists, they are people that were born again.
Manake nini?
What does it mean?
Roho wa maarifa, just part of the spirit of knowledge.
The spirit of knowledge.
You don't need just a piece of prophesying. Oh, prophesying.
Hauhitaji roho ya unabii.
Just imagine, just the spirit of knowledge
Fikiria tu roho ya maarifa inaweza kubadilisha maisha yako.
can change your life. Sikiliza, tunapozungumzia umiliki, tunaanza kwanza kuangalia umiliki wa vitu vya wapi.
Listen to me. When you speak about possession, we first start to think about possessing spiritual things.
Unajua ukishamiliki hata nguvu tu za kiroho,
You know, when you just possess spiritual powers, you have saved a lot of problems.
umeokoa matatizo mengi. Yule ambaye angelazwa ukalipa 700,000, unamwekea mkono, ambia kwa kupigwa kwake umepona.
A person that would have been admitted, you just put on and you say, by his stripes, you're healed.
Hujasave hii 700,000.
Have Have you not saved the 700K?
Damu ya Yesu nilikwambia imebeba virutubisho vya kiroho,
Now the blood of Jesus, I told you it carries spiritual nutrients together with gifts, talents, life, spiritual life.
ikiwepo vipawa, karama, uhai wa roho. Sasa tunaposema unaenda kumiliki,
Now when we say you're going to possess, I want to tell you one word.
nadhani kuambia neno moja, utamiliki vitu vyote vya rohoni
You are going to possess spiritual things and physical things.
na vya mwilini, kwa sababu Biblia inasema tu warithi pamoja naye
Because the Bible says we are heirs together with him
kwa namna ya wapi? Ya rohoni.
in the way of the Spirit.
Mpenzi Gayo, naomba ufanikiwe kama roho yako ifanikiwavyo.
Beloved Gaius, I ask for you to prosper as your spirit prospers.
Nataka kwanza uelewe, Mungu anataka umiliki.
I want you to first understand God wants you to possess.
Halo, anataka umiliki vitu vya rohoni ambavyo ni vya gharama, si kila mtu anavyo.
He wants you to possess spiritual things which are pricey. Not every person has them.
Watu wanaweza kuwa na magorofa lakini hawana hekima ya kimungu.
People can have apartments, but they don't have wisdom of God.
Watu wanaweza wakawa na magorofa lakini hawana neno la maarifa.
People can have apartments, but they don't have the word of.
If I can advise you is to seek what we call spiritual investment.
Kama naweza kukupa ushauri, ni kutafuta kitu ambacho kinaitwa uwekezaji wa kiroho.
Uwekezaji wa kiroho. You must make sure that God have invested in you.
Ni lazima uhakikishe Mungu amewekeza ndani yako.
Now, that spiritual investment,
Na ule uwekezaji wa kiroho
that's what we call spiritual possessions.
ndio kitu tunakiita kumiliki katika roho.
What do you have spiritual?
Wewe una kitu gani katika roho?
Petro siku moja anaenda hekaluni akamkuta kijana ambaye amekaa kiwete miaka mingi,
Peter once said he was going to the temple and he found a man that is a leper for a long time.
na huyu ndugu amezoea kuomba hela
And this man, he was used to beg, that beg money that could not help him.
zisizomsaidia. Huyu ndugu kila siku anapata hela lakini maisha yake hayabadiliki.
This man, every day, he gets money, but his life does not change.
Petro akamwambia, fedha na dhahabu hakika yake sina, lakini nilicho nacho ndicho nikupacho.
And Peter told him, silver and gold, surely I do not own them, but what I have is what I will give you.
Simama, jitwike, simama uende.
Stand up, arise and go.
Jamaa akabaki anashangaa.
The man was surprised.
Petro anajaribu kuonyesha nini? Sio kwamba alikuwa maskini.
Peter, not that he was poor.
Anajaribu kuonyesha tofauti kati ya uwekezaji wa kiroho
He was trying to show the difference between spiritual investment and physical investment, because the apostles were not poor as you think.
na uwekezaji wa kimwili. Kwa sababu mitume wakuwa maskini kama unaofikiri wewe. Fedha sina, dhahabu sina, lakini na kitu ninacho.
Silver, I don't have them. Gold, I have no. But I have something.
Kwa jina la Yesu Kristo, simama uende.
In the name of Jesus Christ, arise and go.
Sio kama unajua uwekezaji wa kimwili una mwisho.
I don't know if you know, physical investment has limits.
Yaani kuna mahali hela hazitatui, ni mpaka uwekezaji wa rohoni.
There's a place where money cannot solve anything. It is until spiritual investment.
Kuna mahali ambapo elimu ya dunia
There's a place where education, this world education, cannot solve anything.
haitatui, ni mpaka akutane na mtu wa rohoni.
It's like you meet a spiritual man.
Ndio maana kuna watu ni wasomi lakini hawajui kwa nini maisha yao hayabadiliki.
That's why there are many learned people, but they don't know why their life does not change.
Ni wazuri, wajuzi, wafanya kazi kwa bidii,
They're very good, they're skilled men,
lakini maisha yao hayabadiliki.
but their lives does not change.
Kwa nini?
Why?
Wanachohitaji ni what we call spiritual investment.
Because what they need ni uwekezaji wa kiroho.
Mungu awekeze ndani yao ili maisha yao yabadilike.
God to invest in them so that their life can change.
Nini kinatokea?
So what happens?
Damu ya Yesu imekupa uhalali na ina nguvu ya kukufanya miliki,
The blood of Jesus, it has given you legality, and it is powerful for you to make possess,
kukufanya miliki
to make you a possessor
wa vitu vya rohoni ambavyo ndio vya thamani kuliko hivi vitu vya mwilini.
of spiritual things which are precious more than physical things.
Rudia nyuma yangu kwa sauti kubwa, sema vitu vya rohoni ni vya thamani
Spiritual things are precious than physical things.
kuliko vitu vya mwilini. You don't need even the gift of prophecy, I say. You need just the word of knowledge.
Hauhitaji karama ya kinabii, unahitaji tu neno la maarifa.
Ukipata kitu kimoja katika hivyo, saa zingine uhitaji mambo mengi, unahitaji upako tu.
When you get one thing among those, other times you don't need anything.
Upako, just an anointing.
You need anointing.
Uhitaji kutunga nyimbo, unahitaji upako tu.
You don't need to create songs. You need just anointing.
Ukaimba nyimbo zile zile, ukamshinda hata aliyetunga.
You sing the same songs and then overcome even the person that invent.
Why? You have a backup of anointing. Una uwezesho,
Una uwezesho.
upako unakusaidia nyuma.
Anointing helps you.
Now, mpendwa, nini kinaipa damu ya Yesu nguvu
Now, beloved, what gives the blood of Jesus the power
ya ajabu na mamlaka ya kipekee
A wonderful power and unique authority for you to possess spiritual and physical things.
ya wewe kumiliki vitu vya kiroho na vya kimwili. Cha kwanza, hii damu Bwana imekufanya wewe kuwa miliki ya nani?
The first thing, this blood,
Ya Mungu,
it has made you to become a person that is possessed by God before you possess.
kabla ya kumiliki vitu vya nani? Sasa damu ya Yesu imenifanyaje kuwa miliki ya Mungu?
Now, how has the blood of Jesus made me a possessor of things of God?
Usije ukasahau, andika kwa herufi kubwa, usije ukasahau.
Now write in capital letters.
Huwezi kumiliki mpaka umemilikiwa.
You cannot possess until you possess.
Haijalishi umetokea wapi.
It doesn't matter where you come from.
It's until you are possessed you can possess.
Ni mpaka umemilikiwa unaweza kumiliki.
So what the blood of Jesus did first,
Sasa damu ya Yesu ilifanya nini kwanza?
it make you be possessed by God himself.
Ilikufanya wewe umilikiwe na Mungu kwanza.
Unajua maana yake ni nini?
Do you know what it means?
Ili uwe na
So that you can have righteous, a right for you to possess the things of God.
haki kumiliki vitu vya Mungu. Sasa nikuulize swali.
Now let me ask you a question.
Unamaanisha nini?
What do I mean?
Kwanza, damu ya Yesu ilikugeuza uwe mrithi.
First, the blood of Jesus, it changed you to become an heir.
Mrithi.
An heir.
Hivi unaweza kwenda kumiliki mahali ambapo sio pa kwenu?
Can you go and possess a place where that is not yours?
Cha kwanza, ili umiliki vitu vya rohoni na vya mwilini, ililazimika uwe mrithi.
The first thing, in order for you to possess spiritual things and physical things, it was forced for you to become an heir.
Ndio mahali fulani Biblia inasema mwana awapo mdogo yu sawa na mtumwa, lakini akuapo ni mmiliki wa vyote.
This is a place where the Bible says, when a child is young, he's like a slave. But once he's matured, he's a possessor of all things.
Damu ya Yesu ilikugeuza kuwa mwana ili uwe na haki ya kurithi fedha na dhahabu na vyote, dunia na wote wakao ndani yako ni mali yangu, asema Bwana.
The blood of Jesus, it changed you to become the son so that you can have the right for you to become an heir. Silver and gold and all things that are on earth are my possessions, says the Lord.
Kuwa namna hiyo haimaanishi ndio vya kwako.
To be like that, it doesn't mean that they're yours.
Basi ungekuwa na kila kitu.
Otherwise, you would have everything.
Kinakuwa cha kwako ikiwa umegeuzwa kuwa nani?
It becomes yours
Mrithi.
if you've been changed to become an heir.
Na hakuna namna ungekuwa mrithi mpaka Yesu Kristo afanye kitu kimoja, aimwage damu yake na kugeuze kuwa mwana wa Mungu.
And there is no way that you will become an heir until Jesus Christ to do one thing, to pour or shed his blood and change you to become the Son of God.
So kwa kuwa wana wa Mungu tumepewa haki ya kurithi.
So because we are sons of God, we've been given the right to become an heir.
So tuna hela za Mungu.
Not that we have the silver of God.
Ukiona tunatembea tuna hela za Mungu, hela za baba yetu.
When you see us walking, we have the money of God, the money of our Father.
Sema mimi nakaa unanielewa.
Say amen.
Tuna magari ya Mungu.
We've got cars of God.
Chochote tunachotembea nacho sisi tu wana.
Whatever that we walk with, we are the sons.
Na Yesu akatufundisha akasema, muombapo semeni hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, utupe leo mkate wa kila siku.
And Jesus told us to pray. Say like this: Our Father who is in heaven, let your name be glorified. Your kingdom come. Give us today the bread of every day.
That means we are children now.
Ina maana sisi ni wana.
And if we are children, we are inherit of his blessings.
Na kama sisi ni wana, sisi ni warithi wa baraka zake.
So tunapata uhalali wa kumiliki
So we get the legality to possess
kwa sababu tuligeuzwa kwanza kuwa warithi.
because first we were changed to become heirs.
Namna ya kuwa warithi kupitia kufanywa kuwa wana.
For us through to become the sons.
Kama unanisikiliza mahali popote, umeokoka, unampenda Yesu, wewe ni mrithi, mrithi wa mambo ya rohoni ya Mungu na mrithi wa mambo ya mwilini ya Mungu.
If you are listening to me wherever you are, you are born again. You love Jesus. You are an heir. You are an heir of the spiritual things, things of God, and an heir of physical things, things of God.
Ndugu zangu, kuna hela za Mungu hazijui ziende wapi.
Brethren, there's the money of God that they don't know where to go.
Kuna magari ya kimungu hayajui yaende wapi, yanawatafuta wana tu.
There are cars, divine cars. They don't know where to go. They are seeking the sons only.
Siku moja mtu mmoja akaja ofisini akaniambia, Mungu alikuwa amenisemesha nina fungu la 10 la milioni 20,
One day, one person came to the office and said, God spoke to me. I have a tithe of 20 million.
nimekaa nazo tu sijaelewa pa kuzipeleka.
I've stayed with it a long time, but I don't know where to take it.
While pastors are suffering, oh, but there is someone holding 10%,
Lakini wachungaji wanateseka. Lakini kuna mtu ameshikilia fungu la 10
more than 25 millions.
zaidi ya milioni 25.
What does it mean?
Inamaanisha nini?
There are spiritual inheritance,
Kuna urithi wa kiroho,
but it can locate only sons
lakini inaweza ikawatafuta na kuwapata tu wale wana ili waweze kurithi.
so they can inherit it.
Kuna kazi iko mahali.
There is an assignment somewhere.
Ni ya wana.
It is for the sons.
It must locate only sons so they can inherit it.
Ni lazima iwapate wana tu ili waweze kurithi.
There are money somewhere, but it's for sons.
Kuna pesa mahali, lakini ni kwa ajili ya wana,
Those who they can inherit it.
wale ambao wanaweza kurithi.
If you are not a son, you cannot inherit it.
Kama wewe sio mwana, hauwezi kurithi.
Na kama tu watoto,
Kama tu watoto, basi Yaani mwambie jirani yako, kama kweli wewe ni mtoto,
basi tu warithi.
If you're truly a child,
kama kweli wewe ni mtoto wa Mungu,
if you're truly a child of God, then you are an heir.
basi wewe ni mrithi. Ehe.
Tu warithi.
Tu warithi.
Warithi wa Mungu.
Warithi wa Mungu maana yake ni nini? Tumetokana na nani? Na Mungu. Alivyo navyo Mungu ni vya kwetu.
What God possesses is ours.
Anaposema warithi wa Mungu, hebu soma Kiingereza anasemaje?
When it says heirs of God, and if children, then heirs, heirs of God, and joint heirs with Christ.
Ehe. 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 Unaona hilo neno? Anaposema warithi wa Mungu, maana yake vitu alivyo navyo Mungu ni vya kwako.
When he says heirs, the things that God possesses are also yours.
Hiki kilikuwa hakiwezekani kiwe cha kwako.
This was not possible to become yours.
Angalia anavyomalizia kusema.
But see what he finishes by saying.
Ehe. Soma.
Warithio pamoja na Kristo.
Warithio pamoja na Kristo, maanake aliyefanya ufike kiwango cha kurithi ni Kristo, kupitia nini? Msalaba. Kupitia nini? Damu yake.
Who made you an heir is Christ himself through his blood and through his cross.
Watu wanafanya kazi wanakuwa maskini.
People work but they still poor.
Warithio pamoja na Kristo.
Joint heirs with Christ.
Nataka unisikilize neno moja.
I want you to listen one word.
Moja ya kitu Yesu alifanya pale msalabani kwa kuimwaga damu yake, alihakikisha amekupa nafasi ya kuwa mrithi.
One of the things that Jesus did at the cross by shedding and pouring his blood, he made sure He gave you a chance for you to become an heir.
Una haki
You have the right for you to inherit the things of God through the blood of Jesus.
ya kurithi vitu vya Mungu kupitia damu ya Yesu. Alikugeuza ili uwe na uwezo wa kumiliki, akahakikisha wewe ni mrithi.
He transformed you. He made sure that you are an heir.
Sasa lazima ujue baba yako ana nini,
Now you must know what your father possesses.
anamiliki nini.
What does he possess?
Kwanza nikukumbushe, anamiliki dunia na wote wakaojumlisha wewe na kichwa chako.
Let me remind you, he possessed the entire world and everybody that is in it.
Yaani baba yako wa mbinguni anamiliki dunia nzima, jumlisha wewe na wigi lako, ni mali yake.
Your Father in heaven, he possessed the entire world. Plus you and your wig is his possession.
Ukishajua namna hii utakuwa na wasiwasi na mambo madogo madogo.
When you know like this, you won't have any fear with small things.